Babu, mbona hutaki kuelewa babu? Mimi sirudishi hela, muda ushaisha babu.
Nisikize brother, sisi watu wajua watu wa kiume, hizo itikadi unazoleta hizo sizo.
Ah, za wapi mwanangu? Muda umeisha huu, siwezi kurudisha hela.
Okay, fresh mshikaji wangu. Hiyo hela wangu wewe baki nayo. Nipe hata 5,000 basi mshikaji wangu.
Sirudishi hata nusu babu. Wewe tembea mwanangu, hamna hela hapa.
Wewe unataka unachukua hata busu mwe piga mshikaji wangu.
Babu tembea babu, wewe umeanza leo nini mchizi wangu?
Ila fresh. Wewe si unakaza baridi.
Babu.
Tutakutana.
Wewe unakuja kulipia chumba demu haja kukubalia mshikaji wangu. Wacha kunichanganya boya wewe.
Pala mmoja.
Wewe unachukua chumba rafiki yangu demu haja kukubalia. Wewe vipi? Za wapi unataka kuniletea? Tambaa.
Kama nilivyokuambia tunashuka wote studio.
Okay, sawa, hamna shida, ila tu tusichelewe.
Basi usiwaze bibie chapu kwa haraka.
Okay, poa.
Ah, ngojea gari ije tupande.
Unanicheka au sio mwanangu?
Hamna mwanangu. Sikia nikwambie. Yaani unavyoonekana kama umeonewa vile ndugu yangu.
Wewe acha ndugu yangu. Nakumbuka babu yangu mzee Abdi aliniambia msemo mmoja. Muhitaji ni hanisi hata kama rijali.
Sikia ndugu yangu nikwambie, wazee wa zamani hawajawahi kukosea. Babu yupo sahihi sana huyo.
Yaani wewe acha ndugu yangu.
Ehe, imekuwaje?
Mshikaji kakataa kata kata, hataki hata kuelewa.
Hata mimi hajakurudishia.
Hata nusu hajatoa.
Ndugu yangu pole sana baba.
Bwana wewe acha. Wewe unaenda wapi sasa?
Mimi naingia sokoni mara moja.
Umeshabeba wenyewe.
Mapema nishagonga.
Sasa acha nimfuate rais hapo.
Poa, haina noma baadaye. Poa.
Sawa.
Pole bwana, pole.
Kwa hiyo bibi yako
Kuhusu nini tena jamani? Si tushamaliza.
Si umesema unaenda Mwananyamala kwa bibi yako?
Ndio.
Basi tuongozane.
Hapana, mimi kwanza napita kwa shosti yangu kumsalimia afu ndo nitaenda kwa bibi.
Basi usiku wa leo basi nitakupigia simu tuonane.
Haya poa, hamna shida.
Poa, baadaye.